Gavana wa kaunti Tana River Dhadho Godhana amesema serikali ya kaunti hiyo sasa inalenga kujenga nyumba 100 katika vijiji vya kisasa ambavyo waathiriwa mafuriko kaunti hii wamehamia. Godhana amesema kupitia ushirikiano na serikali kuu wanapania kuhakikisha huduma muhimu zinapatikana katika maeneo salama ambayo wakazi maeneo hayo wameridhia kuhamia. Mkuu huyo wa kaunti na naibu wake Mahat Loka wamekuwa kwenye kikao pamoja na kitengo cha utawala gatuzi dogo la Bangale kiongozwa na naibu kamishna wa Bangale Joseph Kipkorir.
Sisi kama county tuna mabati tumenunua ya kugawanya kwa hizo clusters. Tuna miti, tuna fito, tuna mbao, tuna mitungi ya maji, tuna mitumbwi, tuna mobile clinics, tuna mabati ya kujenga shelters temporary za hizo huduma tunazo za kuwasaidia wananchi ili waweze kusaidika kwa hizi majanga, wasiwe wana huduma zinapatikana within the clusters kikamilifu. Sisi tunalenga kujenga nyumba 100 kama county kwa cluster 10, kila cluster nyumba 10. Sasa tunapofanya hivyo na wewe hauko kwa huo mpango, utafaidi na nini? Sasa utafaidi na siasa, wewe utaendelea tu na siasa na wale wengine wanaendelea na maendeleo. Pale Mwina cluster sasa Safaricom wanajenga shule from ECD mpaka juu. So wafadhili wanakuja kusaidia mpango kwa sababu washaelewa huu mpango. Lakini kama wafadhili wanakuja kusupport county, national government wanakuja kusupport county, sasa wewe hauko kwa huo mpango, sasa utafaidi nini?
Hii shida ya floods lazima tuishughulikie ili tusirudi huko tena, kwa sababu tumekuwa after karibu kila mwezi tatu tumekuwa na hiyo shida. Baada ya mwezi tatu ingine hivyo, tumeonelea kwamba hao watu wetu wenye wanaishi huko kwa karibu na penye maji iko, ya kwamba waweze kuhamishwa mahali pengine penye watakuwa kwa usalama, kwa sababu kila mwaka tunatumia pesa mingi sana wakati tunarudi huko kurekebisha manyumba na nini, ilhali kuna Tana River tuko na ardhi kubwa yenye inaweza tumika ku hao watu wakae huko, lakini tumesema kwamba si ati tutavuja ile makao yenye iko huko. Tumesema ikuwe kama makeshift site that wakati ikinyesha watu wawe mahali penye iko salama.
Jambo ambalo litasaidia wananchi wetu ni mambo tu ya kuhama kutoka eneo ya mto kwenda juu ili tuweze kuendelea na maisha ya kawaida.
Hayo yanajiri huku huduma za masomo zikitatizika eneo la Mororo ambapo wakazi wamelazimika kutafuta hifadhi katika kaunti jirani ya Garissa. Kulingana na Kipkorir, wanafunzi wengi wa shule ya msingi ya Hatata iliyoko Mororo wameathirika baada ya shule yao kusombwa na mafuriko. Wengine ambao wameathirika ni wanafunzi wa chekechea maeneo ya Bakuyu na Ziwani. Tayari serikali ya kaunti ya Tana River ipo kwenye mchakato wa kujenga vituo vya mafunzo ya chekechea katika kambi mbalimbali.
Huko Mororo kuna shida kubwa. The whole of Atata Primary School iko kwa maji, na kuna ECD mbili Bakuyu na Ziwani pia si waliweza kuhama kwa sababu hawangeweza kuendelea huko. So inamaanisha ni nini? Inamaanisha kwamba wakati hata kama tutapata nafasi ya kuhamisha watu pia hata shule ihamishwe ndio watoto waendelee, kwa sababu kama saa hii kuna watoto wengi wako pande ya Northeastern. Ina school of enrollment ya 690, only 100 wako kwa shule saa hii. Wale wengine hatujui wako mahali wako, lakini tunafuatilia kuhakikisha kwamba tulikuwa tumeongea na mashule ya Northeastern wahakikishe wamepokea watoto waendelee, lakini saa hii kwa sababu barabara imefunguka, tutahakikisha watoto pia wamepata kukuja kusoma.
Hii Department of Education wako na mabati 1000 ambayo mabati 1000 ni ya kujenga shelter za watoto wa kusoma kule kule wamehamia, wataendelea kusoma bila matatizo. Wanangoja miti ndio wajenge hizo shelters. Na sisi tuna mabati ya hizi manyumba nimesema hapa. Tuna vitu vingi. Tunatarajia ya kwamba hivi karibuni tutakubaliana tuvunje zile hospitali ambazo ziko sehemu za mafuriko, tutazivunja tuzitoe nje. Upande wetu wa county sisi tutavunja zetu, si pia national government wavunje zao.
Dennis Maithia, KYTV, katika mji wa Madogo, kaunti ya Tana River.